Sasa katika hili ni waombe wanasiasa, hatuhitaji busara wala hekima wala ustaarabu na ukarimu. Hivi vimetufikisha hapa. Niseme moja kwamba Yanga hatufundishwi, mapambano haya tunayajua. Tuwakumbushe Fate waliwahi kuyafanya haya maonevu kama haya. Yanga alitoa timu uwanjani, Yanga na Pamba wakatufungia. Yanga akawa anapiga mechi zake kaunda tu za kirafiki hapa, hasara wanapata wao, si Yanga. Lakini pili, kutuambia sisi tulisema hii ni klabu yenyewe inajipambanua, hii ni sports, tuna michezo mingi, asituchagulie mchezo. Hiyo moja, asituchagulie mchezo. Na ukipewa nafasi, uongozi ni dhamana, huwezi kusema huu mpira wetu si mali ya familia. Lakini la mwisho wajue TFF imesajiliwa kama ilivyosajiliwa klabu ya Yanga. Michezo yote nchini hii inaongozwa kwa mujibu wa sheria ya Baraza la Michezo. Kwa maslahi makubwa ya nchini, ujumbe huu ufikie Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kuna habari za chini chini, wanasema wanataka kuandaa mechi hii, mgeni wa heshima wewe. Sisi tunasema hakuna mechi ya marudiano. Niwaombe wazee wote Tanzania nzima, niwaombe wanachama wote wa Yanga Tanzania nzima, niwaombe wapenzi wa Yanga Tanzania nzima, wanachokielekeza viongozi wetu, sisi tuko nyuma yao. Kama wanataka kutufungia, wafungie klabu nzima, sio na kuambiwa kweli kisingizio tuwafungie. Hapana, wakisubutu tutaomba wale wote wenye tiketi wajiorodheshe, tutakwenda mahakamani kufungua kesi ya madai, na ninaamini tutashinda. Tumechoka kuonewa, tumeonewa kiasi cha kutosha, tunasema sasa basi. Yanga we!